Hapa tupo CCM Kirumba ambapo Pamba Jiji wanaendelea na mazoezi yao wakijiandaa dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji. Leo tutapata nafasi ya kuzungumza na kocha Francis Baraza akitueleza jinsi gani wamejiandaa kwa ajili ya mchezo wao unaofuata. Lakini pia tutapata nafasi ya kuongea na mchezaji akitueleza jinsi gani wachezaji wamejipanga kwa ajili ya mchezo huo. Zaidi sana tutapata nafasi ya kuzungumza na daktari ambaye atatuelezea hali ya kiafya ya wachezaji wote wa kikosi hichi. Kocha, hongera kwanza, pointi 3 ugenini kwa michezo miwili.
Naam. Naam. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Anake tumekaa nafikia takriban kama siku 10 ugenini nje. Tumerudi nyumbani leo, tumeanza mazoezi. Kitu nitasema kuwa ni pointi 3, tumeangusha 3, tumepata 3. Though si rekodi nzuri actually. Maana ukijaribu kuangalia kwa mwenendo ambapo pale timu imefikia, haikuwa inastahili kuangusha pointi yoyote. Though tumecheza pia na timu ya experience, timu ambayo ina wachezaji wazoefu wengi, alafu wamekuwa nyumbani. Naweza sema tu ni makosa kidogo kidogo kwa wachezaji wangu. Na nilisema hapo awali kuwa wachezaji wangu wakifanya makosa tutaadhibiwa, na tukipunguza makosa itakuwa mechi nzuri. Though makosa yalikuwa zaidi na ndio maana tukaendelea kupoteza mchezo huo. Lakini kile nitasema ni tumerudi uwanja wa mazoezi kuweza kufanyia kazi maybe zile areas ambao vijana wangu hawakufanya vizuri. Na jambo lingine pia naweza sema kuwa injuries pia zimeturudisha nyuma. Jambo angalau wachezaji kama watatu saizi nasema wako nje, ambapo kurudi kwao siwezi jua kama watarudi saizi, lakini napongeza daktari kitengo chake amefanya juu chini kuweza kuona kuwa wengine wamerudi. Mtu kama Tegisi nafurahia ameanza mazoezi na namuona yuko fit kabisa. Nafikiria nyuma ya kamera ukimuona, nafikiri unaona anafanya mazoezi ya kuweza kuwa katika ubora wake ule. Though kitu nitasema sehemu ambapo ligi imefika, ni mechi zote ni muhimu, na za nyumbani za ugenini. So vijana wangu ile pressure walikuwa nao naweza kuambia kuwa waitoe, maana tulikuwa na rekodi ile ambayo hatukuwa tumepoteza mchezo wote nyumbani. Though tumepoteza kwa Yanga, so nimewaambia watoe hiyo na waweze kuconcentrate naweza kuona hizi mechi zinazokuja.
Je, na mmejipangaje sasa Dodoma Jiji kuja kuwakaribisha hapa? Nyie mnafikiria kufanya nini zaidi kwa ajili ya kuendelea kukaa kwenye level za juu kwenye timu?
Kuna jambo lingine, jambo ni must win situation now. Situation ambayo tuko ni must win. Lazima tufanye juu chini tuweze kupata pointi 3. Na nafikiri tunacheza timu nzuri, timu ambapo ina mchanganyiko wa vijana wadogo na wale experience. Na ni timu ambapo wanajituma, naona wanajituma na wachezaji wazuri pia, na benchi lao naona ni benchi zuri. So sisi uwanja wa nyumbani tajaribu tufanye, tutumie advantage yote, maana tunacheza nyumbani. Chochote kile naweza sema kuwa advantage, nikisema advantage always ni kuna sehemu ambapo wale Dodoma labda haijui katika uwanja, sisi tunaielewa vizuri, tunautambua uwanja wetu. So ni ile kuweza kufanyia makosa asijirudie tena, na tuweze kujaribu kupunguza hayo makosa na kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa Dodoma. Nafikiri bila shaka mimi nikiangalia vijana wangu na ile morali ipo, bila shaka najua pointi 3 hizi lazima tuzitafute na tuziweke kibindoni.
Kwa hiyo kwa rekodi ile ya kutokupoteza uwanja wa nyumbani licha ya kupoteza na Yanga, kwa hiyo tuna uhakika tutaendelea kuiendeleza.
Yes. Kabisa, maana unakwenda vitani na always ukienda kuwinda, tunakwenda kuwinda. Kuwinda tunaweza kutafuta pointi 3. Kuwinda kuna nao unasahau yale yaliyopita, nao tunaganga hayo tunayoyaona mbele yetu. So mimi nafikiri mashabiki wangu na watu wangu wote wale wafuasi wetu wanaotufuata sana, wanaofuatilia, waje na ile confidence na waje waweze kusupport timu yao, na bila shaka vijana waweze kuangusha, watafute hizo pointi 3 kwa udi na uvumba. Naam.
Ligi imechemka kweli kweli kwa sasa hivi.
Naam.
Kila timu ambayo unajaribu kupambana nayo nafasi yake, hasa kwa wewe timu ambazo nyingi unakwenda kukutana nazo, nafasi yao haijawa ya uhakika kusalia kwenye ligi kuu. Kwako inakuwa ni ngumu kiasi gani kuweza kupambana na hizi timu za kaliba hiyo?
Well, ndio inakuwa manake nilisema hapo awali kuwa baada ya kucheza na Fountain Gate, nilisema na kauli yangu nilirudia nikisema kuwa ukicheza na timu zozote zile ziko hapa daraja ya chini inakuwa mchezo migumu.
So nafikiri kucheza Fountain, nilirudia nikasema kuwa ndio mechi ngumu ile ambayo sikuwa nimecheza katika ligi. So mimi nafikiri jambo lilioko ni kuweza kutumia nafasi zetu za mapema, chances tutazozipata, maana uwanja wa nyumbani, uwanja wa ugenini, sisi tunapata nafasi kuliko mpinzani. So kitu ambacho nitasema vijana wangu wawe makini hapo goli, I mean mbele ya goli, na kuweza kila nafasi wanaoipata waitumie. Bila shaka shida zitarudi kwa yule ambao anakuja mgeni. So vijana wangu tutawahimiza tu wawe makini mbele ya goli. Nafikiri mimi nafikiri kabla tujaanza mazoezi mi huchukua nafikiri takriban dakika kama 40 ama lisali moja kuweza kuelezea, kuweza kuangalia nao preparation ya mchezo unaokuja na tusahau yale yamepita. So nawahimiza always vijana wangu kuwa wasiweke vichwa chini, wazidi kuinua vichwa juu na kuweza kuacha yale yaliyopita, tujaribu kufocus nayo yanayokuja. Ndio vijana wenyewe nafikiri promise kwao imekuwa nzuri, wamesema kuwa wako ready na watapigana na kupigania nembo ya timu na kuweza kuona kuwa tunakuwa tunarudi katika ubora wetu tena.
Bana, hem zungumza sasa na mashabiki wa
Oh, majina ni Brian Eshianda, mchezaji wa Pamba. Nikizungumzia kuhusu mwenendo jinsi tunavyoendelea kujipanga kuhusu mechi ya Dodoma. Navyoona kwanza tunamshukuru Mungu. Tulitoka kule Singida baada ya kupoteza mchezo. Tumerudi hapa, maandalizi yanaendelea, tuko vizuri, watu wako vizuri. Mwalimu anazidi kutuhimiza na kutupa mazoezi zaidi ili tuweze kufanya vizuri mchezo ujao. Ushindani upo, ushindani ni mgumu, timu zote zinapambana, lakini sisi lengo letu ni kumaliza top 5. Hayo ndio malengo tuliyokuwa nayo msimu ulivyoanza, na lazima tutaendelea kujipusha hadi tumalize hivyo. Michezo yetu imesalia hizi, tumecheza tukapoteza, tushaona makosa, tunafungwa kwa makosa yetu. So kitu tutakachokifanya ni kuzidi kurekebisha na kupunguza makosa ili tuweze kufanya vizuri kwa mchezo ujao.
Okay, wachezaji ambao wana majeruhi madogo ambao wamekaa walikuwepo nje ya mazoezi siku any less than one week. Tuna Abdalla Hamisi, tuna Brian Shihanda, okay. Kuna Mangalo, umeona, alafu na pamoja na yes, ndo hao, si ndio?
Na wengine.
Alafu vile vile mwingine huyo mmoja yeye ndo mwenye majeraha makubwa, amekaa nje zaidi ya miezi 3, lakini leo ameanza training. Sawa. Tegisi iko sawa, alipata majeruhi madogo lakini alipumzika na sasa hivi tayari ashaanza training, alijiunga na timu, kwa hiyo anaendelea na training, iko sawa.
Kama ulivyomsikia kocha Francis Baraza akielezea jinsi gani kikosi cha Pamba Jiji kimejiandaa dhidi ya mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji utakaochezwa siku ya tarehe 10. Lakini pia tumemsikiliza daktari akielezea jinsi gani hali ya afya za wachezaji zilivyo. Sisi tunajipanga kuendelea kukuletea habari mbalimbali. Tuko hapa uwanjani kama Jembe FM kukuletea habari zote zinazoendelea. Hivyo usiache kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na X pamoja na YouTube. Yote ukitumia ni Jembe FM TZ. Mimi ni Frida Evans na nyuma ya kamera ni Philemon Mawazo.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.